Unlock the door to Japanese automotive excellence with Autocom. Unbeatable prices, top-notch quality awaits you. Your dream ride is just a message away. Contact us now.
Huyu Bugumba Misalaba mnamo tarehe, ilikuwa kama tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2020 alisafiri kutoka hapa kwake, ni hapa ilikuwa ni hapa hapa Nyakato hapa, akaenda kumsalimia baba yetu mdogo, alikuwa Sengerema. Baada ya kutoka kule kumsalimia baba yetu pale, walipotoka huko Sengerema ukifika pale Igaka pale sehemu ya Igaka senta kidogo tu, ukishuka kidogo wakagongwa na gari. Alikuwa ameambatana mdogo wake anaitwa Joyce Misalaba. Huyu dada yetu alifia hapo hapo, sisi hatukuwepo, tukapigiwa tu simu kwamba dada yetu alikuwa hivi na hivi, tukaenda. Tulipoenda kwetu tukakuta hivyo hivyo, kwa dada yetu amefanya amefariki. Tukamtoa kule tukamleta hapa nyumbani kwake, tukafanya mazishi na tukasambaa kabisa. Toka hiyo tarehe ya 2020 mpaka kufikia tarehe 1 mwaka huu wa 2024 ndio tukapata taarifa ya kwamba mtu amepatikana. Aliposemekana kwamba amepatikana mazingira ya hapa hapa senta. Sasa kwa kuwa sisi tuko mbali, mimi nakaa Runzewe, ikabidi tufanye mawasiliano, nikampigia simu kaka yangu aje ashuhudie, maana alipatikana usiku. Baada ya kufika kuja kuanza kuangalia, akasema labda saa nyingine si mwenyewe. Ikabidi sasa sisi tufanyeje, tuje sasa. Tumekuja kufika, tunamtambua ndo mwenyewe. Tunapojaribu kuzungumza naye anasema alikuwa anakaa Ihanamio na alikuwa anafundisha shule ya sekondari. Akifundisha shule ya sekondari, baadaye wanatoka kule wanakuja kupitia tena shule za msingi, na anataja na masomo aliyokuwa anafundisha ni jiografia na Kiswahili, ndio masomo anayofundisha. Hakuwa mwalimu, hata elimu yake ilikuwa ni ya darasa la 7. Sasa tunashangaa hiyo elimu sijui ameipatia wapi hapo.
Yaani huyu ndugu yetu mara ya kwanza kabisa alisafiri kwenda kumsalimia baba, alikuwa mgonjwa. Kwa muda wa kurudi akagongwa gari akafia hapo hapo. Walikuwa wawili, mmoja kaenda kuponea Sengerema. Huyu mtu tukambeba tukamleta mpaka kwake, tulilala. Kwa kuamkia kesho tukapeleka msibani tukamzika. Baada ya hapo tumekaa kusikia tumesogea mwaka mpya, tukapigiwa simu, marehemu amepatikana. Amepatikana, wakaja wakashuhudia. Waliposhuhudia wakasema hivi ndiyo mwenyewe. Kwa baada ya hapo marehemu akapotea tena, tukakaa. Baada ya siku iliyofuata marehemu wakamkamatia Wenzura, marehemu wakamleta mpaka sasa naye anaitwa Bugumba Misalaba.
Ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2020. Nilipigiwa simu na wanangu hapo kwamba Bugumba amegongwa na gari. Walikuwa nasafiri kutoka kwa babao mdogo, walipofika Igaka pale kona, kuingia kwenye ile mbuga ya kuja Ibanda, wakutana na gari ikawagonga. Mmoja akanusurika, mmoja akafia pale pale. Basi baadaye kesho yake tarehe 16 niondoka kwenda Sengerema. Nilipofika Sengerema, kaingia moto nikamkuta Bugumba kweli ameshafariki. Kaenda tena kwenye chumba kingine nikamkuta yule mwingine yule majeruhi yuko anaongea vizuri. Kaenda kumhoji sasa kwamba ilikuwaje kwamba wakati ule kwenye ile kona ya Ibanda walikutana ile gari ikawafuata. Baada ya kuwafuata ikawagonga. Ilipomgonga mmoja akapoteza maisha. Hiyo basi tukaandaa kwenda kuzika mwili, tulisafisha aliyemgonga tukamuhusisha. Akatupa gari ya kusafisha mwili kuja hapa Nyakato. Baadaye tulipofika hapa tukaandaa mazishi kesho yake.
Tulizika kama tarehe 17 hivi mwezi wa 9 2020 hiyo. Tukaaga mwili vizuri, tukajua kwamba ndugu yetu kweli ameshafariki. Lakini cha ajabu, tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024 nikapigiwa simu na kaka yake kwamba mjomba, yule Bugumba amepatikana. Kamuuliza wapi? Amepatikana mazingira ya senta Nyakato. Kamwambia nenda sasa ukajiridhishe muone kama ni yeye kweli, nipigie simu ili nije. Alipokuja kwa vile ilikuwa ni usiku, alama zile zingine na kuzijua, akasema mjomba, alama zingine sawa zinaonekana kama ni yeye, lakini kuna zingine sio. Nikamwambia basi nenda nyumbani ukatulie, kesho asubuhi uende kumwangalie mapema ile asubuhi asubuhi utanipa jibu. Alipokuja ile jana akanipigia simu kwamba amekuta hayupo pale senta. Basi nikamwambia basi endelea kusubiri subiri hadi uweze kumsikia alipo. Tumekaa kutwa nzima ya jana, usiku saa 2:30 hivi akanipigia tena amepatikana. Nikamwambia nenda sasa ukajiridhishe. Alipofika pale akamuona ni yeye kweli. Na mimi asubuhi sasa nimepigiwa na dada kwamba njoo sasa, na mimi nimejiridhisha kama mama yake mzazi ni yeye mwenyewe kabisa. Na mimi nimepanda pikipiki nimekuja mpaka hapo kwenye tukio. Nimefika nikaangalia kweli ni yeye. Hapa kwenye kichwa upande wa kulia kuna kangeongeo ka utotoni kadogo hapo kwenye nywele mle ndani ndani. Na mguu wa kulia alikuwa amepakiwa na baskeli na kaka yake. Wakapata ajali, kuna kovu kwenye mguu. Kwa hiyo tumejiridhisha sisi wanandugu kwamba ndio yeye yule tuliyemzika tarehe 17.
Kwanza taarifa nimezipata kwenye majira ya saa 1:30 asubuhi. Ni tukio kama alivyo matukio mengine, lakini sasa itabidi nifuate protokali kwa maana ya kuijulisha ofisi ya Mheshimiwa DC. Nimepigia simu na yeye kanitaka nifike kwenye eneo la tukio, nimefika, nimekutana na mtu anayezaniwa ndo alishakufa, kwa sababu siwezi kuthibitisha mpaka mamlaka zingine ambapo zitakapokuja kuthibitisha. Lakini ukiangalia kwa maana ya sura na maana ya watu waliokuwa wanamzunguka kipindi hicho, majirani zake, Nzengo, ndugu zake, nimejaribu kuongea na mumewe, wao kwa macho yao wanathibitisha ni yeye. Lakini hata pia ukipata muda wa kwenda kumuona na ndugu zake, niseme ni sura ni ile ile, kwamba sura alionayo ndo sura ya ndugu zake, lakini sura alionayo ndo sura ya mtoto wake, yupo binti mmoja. Lakini vinginevyo hatuwezi kutoa kauli, na tumechukua nafasi ya kumhifadhi kwa sababu Mheshimiwa DC yupo njiani anakuja.
Unlock the door to Japanese automotive excellence with Autocom. Unbeatable prices, top-notch quality awaits you. Your dream ride is just a message away. Contact us now.